Oh, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Karibu kwenye episode namba 3 ya mafundisho yetu ya mwanzo wa mwaka. Na episode namba 3 ni ombi, na ni maombi linasema, Mungu nipe neema ya kukimbia mbio zisizozuilika 2025. Kristo asifiwe. Natamani uelewe jambo hili. Mungu amekupa msimu mpya na amekupa mwaka mpya. Amekupa majira mapya. Kwenye haya majira ambayo umepewa na Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia ukavipokea. Lakini asilimia kubwa ya baraka za Mungu zinahitaji kuomba na zinahitaji kumsihi Mungu aziachilie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ujumbe huu unasema, Mungu nipe neema ya kukimbia mbio zisizozuilika. Kuna watu wanakimbia mbio lakini mbio zao zinazuilika. Nikisema zinazuilika maana yake ni stoppable. Lakini unachohitaji, unahitaji upako wa kuwa unstoppable kwenye mbio za kwako kuelekea mafanikio. Ukimbie mbio za kutozuilika. Maana yake hata kama adui ameweka mipaka, kuna mipaka. Hata kama adui ameweka mazuio, hata kama adui ameweka mikwamo, ni vitu vitatu ambavyo vinagharimu maisha ya watu: mipaka, mazuio na mikwamo. Bwana Yesu asifiwe. Limitations and stagnations and boundaries. Kinachokwamisha watu wengi wasifikie hatima zao ni kwa sababu wanapoanza mambo, adui huwa anawawekea mipaka, mazuio na mikwamo. Unakuta ameanza vizuri hiyo biashara, lakini ghafla ile biashara inaishia njiani. Kumbe ni adui amemzuia. Jambo gani ambalo analihitaji? Anahitaji kumwomba Mungu ampe neema ya kutozuilika, ya kutozuilika, neema ya kuwa unstoppable. Manake kwa kila kitu ambacho utaanza kukifanya kisizuilike, kisizuilike. Hebu acha nikuoneshe ile andiko, litakutia nguvu kidogo. Andiko la Isaya ile sura ya 40 ule mstari wa 31. Isaya 40:31. Nitakuonesha hapo. Anasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka. Angalia ile neno, anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Na ajenda yetu tunasema Mungu akupe neema ya kuzipiga mbio ambazo hazizuiliki. Maanake ni mbio ambazo hautachoka katikati ya mwaka, mbio ambazo hautaogopa mazingira. Kristo asifiwe. Watu wanakimbia mbio kwenye mafanikio, lakini mbio zao ni mbio ambazo zinazuilika. Adui anaandaa mipango ya kumzuia. Ndio maana wengine wamezuiliwa tu na maneno ya watu, wengine wamezuiliwa na uchawi, wengine wamezuiliwa na uganga, wengine ni ushirikina umewazuia. Alikuwa anakimbia mbio ya mafanikio, alianza kuonesha kwamba anajenga na akawa ameanza kujenga. Alianza kuonesha kwamba anaolewa na akawa amechumbiwa. Alianza kuonesha kwamba atapata kazi akawa amegraduate. Kwa kitu ambacho adui akafanya, kwa sababu yuko mbioni kuelekea mafanikio yake, akaachilia zuio. Maana mbio za kwake zikawa ni mbio za kuzuilika. Lakini leo ninatamani nikwambie mpendwa katika Yesu Kristo, iko neema na uko uwezo ambao Mungu ataachilia ndani yako mwaka huu, hautazuilika kwa jina la Yesu, hautazuilika. Maana kwenye kila kitu ambacho utakifanya, kuna namna Mungu atakupa upako, kuna namna Mungu atakupa uwezo, kuna namna Mungu atakupa nguvu, kuna namna Mungu atakupa uweza ndani yako, na nguvu na uweza na upako ambao Mungu atashusha ndani yako. Hautakuja useless, hautakuja tu kwamba bila kazi, ila utakuja kwa ajili ya kuhakikisha unafanya mambo yako yawe na nguvu ya kutozuilika. Wote wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, uwezo mpya. Uwezo mpya utawapa neema ya kupaa angani kama tai, alafu watapiga mbio wala hawatachoka, wala hawatachoka, wala hawatachoka. Kuna mtu huko hapa sasa hivi ulikuwa ni muombaji mzuri, lakini adui akaachilia vita juu yako, umechoka, huwezi kuomba tena. Ndicho ambacho adui anafanya, amekuzuia. Kuna mtu ulikuwa umeanza kazi vizuri sana, ulianza na kibali kizuri sana pale kazini, ulianza na kibali kizuri sana, ulianza kwa kukubalika, walioko juu yako walikuelewa, walioko chini walikuelewa, lakini ghafla kile kibali kimeondoka, adui amekuzuia. Umepiga mbio, lakini mbio ambazo umezuilika. Mwingine ulianza ndoa vizuri, ndoa yako ilianza kwa amani, ilianza kwa upendo, ilianza kwa kila aina ya sifa za ndoa, lakini ghafla saa hii ndoa yako ina vita, ndoa yako haina amani, ndoa yako ina upendo. Maana yake upendo umeondoka. Kitu gani kimetokea? Adui Amekuzuia. Nataka nikwambie mpendwa, hata Yoshua alipokuwa anaenda vitani, akiwa njiani anaenda vitani, alikutana na mtu. Huyo mtu alikuwa ni malaika wa Mungu, lakini yule mtu alisimama mbele yake kumzuia. Yoshua akamuuliza, uko upande gani? Uko upande wangu au uko upande wa adui? Akamuuliza malaika. Ni swali la muhimu kujiuliza sana kwa kila ambacho kinasimama mbele yako kama zuio. Kuna mazuio mengine ni kweli ni Mungu anakuzuia usiende hapo, lakini kuna mazuio mengine ni adui ameachilia. Ndio maana kuna wengine mazuio walionayo kwenye maisha yao, adui alipotazama ya kwamba anafanikiwa kiuchumi, adui akaachilia ugonjwa kwenye nyumba yake. Nataka nikwambie, sio kila ugonjwa umekuja kwako kwa sababu labda ukutunza afya yako. Kuna magonjwa yamekuja kwako kama mazuio kwenye uchumi wako. Ghafla ugonjwa ulipoingia, umejikuta fedha yote inaenda kwenye matibabu. Ugonjwa ulipoingia kwenye nyumba yako, fedha yote inaenda hospitalini. Adui alijua kabisa ya kwamba mbele yako kuna hatima kubwa ya kiuchumi. Kwa ili usiweze kuvuka kiuchumi, ameachilia zuio la kiafya. Haleluya! Ameachilia zuio la kiafya. Maanake ghafla, mara baada ya ugonjwa kuingia kwenye nyumba yako, unaweza kujikuta unafilisika. Hauna muda tena wa kutafuta fedha, hauna muda tena wa kupambana kama mtu aliyekuwa na afya. Maanake adui alichofanya, ameachilia mazuio kwenye malango yako, ameachilia mazuio kwenye malango yako. Mimi niko hapa ninakutangazia wewe ambaye umepata neema ya kuwa ndani ya fundisho hili, ya kwamba Mungu akupe upako 2025, upako wa kutozuilika. Oh, utazipiga mbio, lakini mbio zako hazitazuilika, hatua zako hazitazuilika, mafanikio ya kwako hayatazuilika. Utakachokifanya kitafanikiwa. Wewe utakuwa ni mtu wa kukusanya wala utatapanya, utatawala wala utatawaliwa. In the mighty name of Jesus, neema ya kutawala itakuwa juu yako na neema ya kukusanya itakuwa juu yako. Mimi ninakutangazia mpendwa, amini ya kwamba upo upako ambao wanaomtumaini Mungu, Mungu anaachilia juu yao. Mungu anaachilia juu yao. Kila ambacho anafanya kinakuwa hakiwezi kuzuilika. Haleluya! Wewe unafikiri Yesu mwenyewe hakuzuiliwa? Alizuiliwa, lakini yale mazuio aliyoachilia juu yake hakufanikiwa. Wao walifikiri kwamba kwa kumwachilia yule Yuda Iskarioti labda hatima ya Yesu itaishia njiani. Na ndio maana ukisoma vizuri maandiko utaanza kuona Yesu alianza kuwindwa hata kabla ya muda wake, na ule muda ambao ulikuwa bado hujatimia wa yeye kuachilia ukombozi, alipokuwa akiwindwa sana, Yesu aliondoka katikati yao. Walikuwa wanataka kuzuia kile kitu cha Mungu ndani yao. Ndio maana hata Yesu mwenyewe pia alipoenda kwenye maombi, alipofika pale Getsemani akiwa anaomba, jasho likamtoka sana, misili ya damu, machozi yakamtoka kama matone ya damu, manake mwili wake ukataka kuwa zuio. Kuna watu ambao mnazuiliwa na miili, wengine unatakiwa kufika mbali, lakini zuio lako limefungwa kwenye mwili. Unashangaa, unatamani mwaka huu ufanye kitu, lakini mwili wako hautaki. Unatamani kuwa mtu wa maombi, lakini mwili wako hautaki. Unatamani kuwa mtu wa kuanza jambo kubwa, lakini ghafla unasikia mazingira ya nje yanakataa. Maanake adui ameachilia mazuio, mazuio. Adui ameachilia mazingira, uwe ni mtu wa kuzuilika. Nataka nikuombee hapo. Nataka nikuombee hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akupe hiyo neema, Mungu akupe hiyo neema, Mungu akupe hiyo neema. Biblia inasema kwenye Isaya 40:31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, nao watapaa angani kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa haya maombi tunatangaza neema ya kupiga mbio ambazo ndani yake hazina kuchoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiwa tunaomba hapa, pia tunaomba juu ya hatua za kwako. Ni muhimu sana ukaomba juu ya hatua za kwako, ya kwamba Mungu akupe neema kwenye hatua ambazo unapiga. Hatua za kwako ziwe ni hatua ambazo hazitazuilika. Ndiyo Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Anasema mkabidhi Bwana njia zako na hatua za kwako. Maana kuna wakati ambao tunahitaji kumwambia Mungu kwa Mungu tawala katikati ya hizi hatua. Mungu atawale hatua za kwako katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana rapa koria masata rabadia, kila mazuio ambayo yanaachiliwa kwenye hizo hatua zako, kila mazuio ambayo adui anayaachilia kwenye hizo hatua, tunafuta, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipaka iliyowekwa na adui kwenye hatua za kwako tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, ninakutangazia neema ya Bwana na nguvu za Bwana na uwezo wa Bwana na kibali cha Bwana kiwe juu yako tena, in the mighty name of Jesus. Amen. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki na Mungu akuinue.
Tusaidie jambo moja tu, sisi kama Online Prayer Service Television, tusaidie kusubscribe, lakini pia tusaidie kucomment, tusaidie kushare hiyo linki kwa watu wengine wengi ambao unaweza ukashirikisha habari hizi njema. Ikiwa ni episode namba 3, Mungu akubariki sana. Amen.